Hizi ndizo timu zenye mabasi ya kifahari na ya gharama zaidi Tanzania. Na timu ya kwanza ni Azam FC. Azam FC ndiyo timu ambayo inamiliki gari la gharama zaidi kuzishinda magari yote hapa nchini Tanzania. Inasemekana gari hii ni si chini ya milioni 700 kwenye kununua kutokana na quality ya gari na jinsi ambavyo lilivyo na raha kule ndani. Imefunguliwa TV kila siti. Kiufupi mchezaji anaposafiri anasahau kabisa shida na matatizo ya dunia, anakuwa kama yuko kwenye ndege vile. Ndinga hii ya Azam inakamata nambari 1 kwa madinga mazuri Tanzania. Na timu ya pili ni timu ya Simba Sports Club. Timu ya Simba na yenyewe ime advance kidogo kwenye swala zima la gari yake, ambapo gari yake kwa ndani na yenyewe ina TV ambapo kila mchezaji anapata nafasi ya kuangalia movie, kuangalia nyimbo na vitu tofauti tofauti anaposafiri kwenda mikoani kucheza na timu ambazo ziko mbali na jiji la Dar es Salaam. Kutokana na ubora wa gari hii ya Simba Sports Club inakamata nambari 2 katika timu ambazo zinamiliki magari ya kifahari zaidi hapa nchini Tanzania mpaka this time. Na kiufupi mwekezaji wa Simba yuko vizuri kwenye swala zima la magari. Na timu ya tatu ni timu ya Young Africans Sports Club ama Yanga. Timu hii nayo pia ina gari la kifahari kimuonekano, kimuundo, lakini pia ni jipya, sio la zamani, so ni toleo jipya, ni basi fulani zuri, toleo jipya kama unavyoliona hapo, basi la Yanga hilo nambari 3. Nambari 4 ni gari la Geita Gold. Gari hili ni gari la kifahari, ni gari toleo jipya, lakini pia ni gari ambayo ina spidi nzuri, haina matatizo matatizo. So inakamata nambari 4 kwa magari mazuri au timu yenye gari zuri zaidi Tanzania. Na namba 5 ni timu ya Ihefu Sports Club. Inamiliki ndinga ya kifahari, ndinga jipya, kutokana na kwamba Ihefu yenyewe na yenyewe pia sio timu mpya, sio timu ya zamani, ni timu mpya ambayo imeingia kwenye ligi kuu hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndinga ni ndinga mpya pia, so inakamata nambari 5 kwa magari mazuri Tanzania. Na timu ya sita ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni timu iliyopo katikati ya nchi ya Tanzania na ndinga yake ni ndinga ya kifahari kama unavyoona hapo, ni basi zuri ambalo halina matatizo yoyote. Ni mmiliki au mdhamini wa timu ya Dodoma Jiji amewapa gari zuri la kifahari kama unavyoona hapo. Na timu ya saba ni timu ya Kagera Sugar. Timu ya Kagera Sugar na yenyewe pia inalo gari kubwa basi ambalo ni zuri kwa ajili ya usafiri na ni gari ambalo kiufupi lina muonekano mzuri, ni gari basi la kifahari ambalo linavutia wachezaji wanaposafiri, wanasafiri comfortable. Na timu ya nane ni Singida Big Stars. Singida Big Stars na yenyewe pia inalo basi kubwa zuri, basi linavutia, basi lenye kila aina ya starehe ukiwa kwa ndani. Ni basi ambalo pia lina speed nzuri na ni basi ambalo ni toleo jipya. So Singida Big Stars inakamata nambari 8 kwa timu zenye basi zuri kama unavyoona hapo. Na timu ya tisa ni timu ya Namungo. Namungo nayo pia inamiliki basi kubwa la abiria ambalo ni basi ambalo linatumika kusafirisha wachezaji na benchi la ufundi kwenye timu, kila timu ambapo inakwenda kucheza ligi kuu. So hilo ndinga la Namungo ni ndinga fulani nzuri, ndinga lenye starehe ndani yake. Na ndinga la 10 ni ndinga la Mbeya City. Kama ushawahi kuliona ndinga hili, ni ndinga zuri jipya, lakini pia ndinga ambalo lina mvuto na linafaa kwa ajili ya safari. So ndinga la Mbeya City linakamata nambari 10 kwenye timu ambazo zenye ndinga nzuri zaidi hapa nchini Tanzania mpaka this time.